Bidi tumtafute Juma Lokole kwa sababu ya hivi vitu ambavyo vinaendelea sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii. Asante kwa kuichagua SamMisago TV, ipokee kwenye mikono miwili. Mimi naitwa Danzo, you Mr. Updater. Niko na Juma Lokole, location inasoma Wasafi Media bwana. Umetoka ofisini.
Nimemaliza kipindi. Yes.
Nakubali. Inakuwaje?
Safi.
Mission aje?
Poa.
Mambo yanaenda kabisa.
Alhamdulillah.
Da, hongera sana mwanangu. Na naona kidogo media inakupush, unaanza kuwa mtangazaji sasa.
Yeah, kidogo kidogo hivyo hivyo.
Utafika.
Yes, alhamdulillah. Alafu uzuri tu nafanya masaa machache. Yes, nafanya masaa machache nalipo pesa nyingi.
Nice. Eti masaa machache nalipa pesa nyingi. Sema kutokea kwenye Instagram page yako jana umewasumbua sana watu vichwa baada ya kutupostia kitanda nini. Umemiss baby, tukashtuka Juma tena vipi? Maana hujawahi kumweka wazi mpenzi wako na ushawahi kutuambia lakini unakaribia kuoa mwaka huu. Hivi ilikuwa mwaka huu?
Mwaka huu mwezi wa nne, mwezi wa nne, mwezi wa nne.
Mwaka huu mwezi wa 4. Yeah, lakini tukashtuka kidogo ulivyosema you miss your baby. Kumbe unaishi naye bwana.
Anakujaga, anakuja na kuondoka.
Ilikuwaje jana ika mpaka kutupostia?
Aliondoka juzi. Yes, weekend yote alikuwepo kwa aliondoka Jumatatu.
Ameenda wapi?
Zanzibar kwao.
Ni Mzanzibar. Hongera bwana.
Asante.
Nasikia sio ngozi nyeusi.
Ngozi chafu hapana kwa kweli. Mimi na ngozi chafu na yeye ngozi chafu, mtoto anatokaje? Hapana. Shombe, shombe.
Shombe shombe, mtoto laini laini.
Kabisa.
Haya bwana, unatunyo.
Mshenga wangu Mbosso. Mbosso ndo mshenga wangu.
Kweli?
Sasa nifiche nini? Yeye ndo walipeka barua na kila kitu. Mbosso ndo anajua familia vizuri.
Na nani? Yeye na nani? Si lazima kunakuwa kuna wale wakubwa, yani watu wazima.
Na wazee wangu.
Wazee wako. Huo ni uhakika kabisa kwamba unaoa mwanangu.
Yes.
Kabisa. Hongera sana.
Asante.
Nice. Nimesikia pia sema hii nimepewa ya chini chini sana kwamba ni mjamzito.
Ni kweli. Karibiaje? Tunahesabu masiku sasa.
Juma.
Yes, tunahesabu.
Kwamba yani kwamba alikuwepo hapa nilikuwa na miezi tayari miezi 9 imefika.
Na taratibu za baby shower zishaanza.
Juma.
Soon tunakiwasha madale baby shower.
Talking about Madale. Juma juzi kulikuwa kuna party gani? Maana naona hata wewe hujajidamshisha kwenye Instagram.
Mimi nilihofia kuchoka. Nilihofia kuchoka afu Jumatatu asubuhi nitakuwa niamke asubuhi nije kazini. Kwa hiyo nikaona nitaji overdose, shughuli zipo haziishi. Kulikuwa kuna shughuli ya mama yake Romy Jons. Yes, alikuwa na wenzake, wana kikundi wenzake walikuwa wanamuozesha mtu mdogo wao. Kwa hiyo kama kuna kibao kata.
Nice. Watu wakasema labda ile ilikuwa ni kama bwana we nenda Tanasha, kwa sababu ilikuwa ni connected na siku ambayo Tanasha ametangaza kwamba anaenda zake Nairobi, anarudi kwao, ambapo pia ilikuwa connected na taarifa za kwamba amezinguana na Diamond, ndio maana tuko tunaona posti za ugomvi ugomvi. Hapo tuiweke kwanza, inahusiana kabisa na Tanasha kuondoka.
Hapana, ile ni shughuli, ilikuwa harusi kabisa. Ni harusi ambayo inaenda kufanyika kama sio wiki hii, wiki hii ijayo.
Okay, nice. So swala la Tanasha limekaaje? Watu wengi wana maswali. Diamond ameachana kweli na Tanasha? Nini tatizo? Mbona Tanasha ametupostia jumbe nyingi sana za nzito kidogo, ingawa Kiingereza hatuelewi, lakini ushanifahamu. What's the problem?
Bado hatujajua, sisi wenyewe tupo katika dilema, hatujajua kwa sababu bwana mkubwa hajatoa tamko, hajaongea chochote. Kila tunavyomgusia aongei chochote, umeelewa? Kwa hiyo yeye mpaka mwanamke anaongea vile kwenye mitandao ya kijamii. Unajua mwanamke ambaye ana akili timamu, aliyefundwa na wazazi wake wawili wote, huwezi kukurupuka kugombana na mwenzako moja kwa moja ukaenda kwenye media kuongea. Alafu ni msichana ambaye tumempa credit zote za kusema kwamba msichana asiyependa mitandao ya kijamii. Kumbe tulikuwa tunampaka mafuta kwa mgongo wa chupa. Ehe, umeelewa vitu kama hivyo. Kwa hiyo yeye kukimbilia katika mitandao ya kijamii na kuandika jumbe zile bila kumshirikisha mwenzake amekosea. Kiukweli Tanasha amezingua. Yes.
Nice. Na mpaka kufikia level ya kuondoka pia, familia inafahamu, pengine Mama Dangote atakuwa na majibu sahihi.
Mama hajui chochote. Mama ukimuuliza mpaka sasa hivi, ukimuuliza sababu ya Tanasha kuondoka kuandika yale maneno yote hajui.
Haiwezekani.
Esma ukimwambia sababu ni nini hajui. Umetublock, umetu unfollow, umeunfollow wasanii wa WCB, sababu ni nini haijulikani sababu. Yaani vululu vululu tu, hakuna ambaye yoyote anajua chochote kinachoendelea kuhusu Tanasha.
Kwa hiyo sisi tunachukulia okay, kama umeamua kwenda sambaa na zako. Ukisusa wenzako wala.
No. Ukaposti Instagram kwamba wanawake wenyewe wanajilengesha, wanapata mimba, then wanapiga kelele. Nikasema jamani, hizi sekunde 3 Juma kashakuwa adui wa Tanasha.
Mimi nikwambie kitu kimoja. Mimi bwana, mimi nipo kama shetani. Umenielewa eh? Kwa yoyote alipo Nasibu nipo. Yule bwana mpaka anakufa na hakikisha kabisa udongo wa mwisho kabisa huu. Simuombei Mwenyezi Mungu ampe maisha marefu.
Amuombei ampe maisha marefu.
Yani simuombei mabaya. Mwenyezi Mungu ampe maisha marefu, aendelee kupambana na vitu kama hivyo. Alipo nipo. Kwa hiyo usijiweke sana mtu akajitutumua akasema kwamba Nasibu nikiachana naye Juma atanitetea, Juma atakuwa naye, hiyo nitakudanganya. Niko huko hapa kwangu mimi kwa sababu ya Nasibu. Kwa hiyo ukiachana na Nasibu, basi yale ambayo nilikuwa naficha ficha kuongea nitayaongea. Hilo wajue tu, yoyote walokuwepo na wanaokuja, hilo walijue.
Sasa ikitokea Pap Juma Diamond karudi kwa Tanasha, si litakushuka ndugu yangu.
Hiyo mimi kwangu nishazoea. Sio mara ya kwanza, kwa sababu ishatokea kwa Zari, nenda rudi, ishatokea kwa nani, nenda rudi. Kwa hiyo kwangu mimi ni kawaida. Kwa hiyo mwisho wa siku wote tunakuwa kwenye reli moja. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo yani kuongea ni hulka yangu, kuongea ni ndio moja ya pati ya maisha yangu. Umeelewa? Kwa hiyo mimi ni mdaku. Ukiachilia mambo ya utangazaji, mimi ni mdaku. Kwa hiyo mimi ni haki ya kuongea chochote, lakini nisivuke mipaka. Na haki ya kumtetea Nasibu kwa sababu mimi ni shabiki yake mkubwa. Umeelewa? Ukitoa ujamaa. Kwa hiyo ukimzingua mimi nazingua. Yes, ukikaa kwenye leli na mimi nakaa kwenye leli. Yes, siwezi kueti kumwacha Nasibu nimkandamize Nasibu. Sikujui hata ulipotokea. Sijui kitovu chako kimezikwa wapi. Samahani. Nitakuwa na dhulumu nafsi. Nimevumilia miaka yote sijakuchamba. Hata hii bahati imekuja pia nisikusuuze. Anapata dhambi.
Kwa hiyo ulikuwa unatamani yani ije na huyu mwanamke, mbona nafasi siipati?
Hizi ndo ngekewa sasa. Kama kaondoka kashaachwa sasa ndo ngekewa.
Muda sasa kutoa mabaya yake, kwamba alikuwa hajui kupika, mchafu kwanza.
Muda imefika. Ndio mtajua hapo sasa baadaye bwana mkubwa atakapotoa tamko lake rasmi.
Ila sasa hivi ngoja kwanza.
Doze doze, siwezi kukurupuka.
Ngoja kwanza tumstiri.
Yes.
Kubwa sana. Sema sina uhakika kama kweli atakuwa alibeba tu mtoto yule pap tuondoke. Kwa sababu pia kipindi hicho ndio kipindi ambacho nyinyi mmefululiza sana kumpost yule mtoto. Sana. Yaani kama mlikuwa tayari mshajua kuna tatizo, so tunataka kuweka usawa mbele ya macho ya watu, tumposti sana huyu mtoto kwa sababu yani sipati hamjai kumposti mfululizo vile wote, alafu Mama Dangote page karibu mara 6 anamposti yeye tu. Kama vile mlikuwa mnajua, alafu kama mnatupiga tu kizungu macho.
Kuhusu kuposti watoto, si taratibu tuna mtoto tumzungumzie Nasibu.
Sio watoto. Sasa kwani si ndio mliokuwa mnamposti mfululizo?
Sikiliza, Nasibu anapostiwa kila siku na mama. Unajua mama anapenda watoto. Anapenda sana, labda tu mzazi uzingue. Umeelewa? Na hawezi kukuforce kwa sababu wewe ndo mwanao, yeye bibi, umeelewa? Kwa hiyo anaposti kile anachojisikia kuposti. Nasibu yupo naye kila siku, umeelewa? Kwa hiyo lazima akimwona anampiga picha, anamsnap na nini, anamweka kwenye mtandao. Kwa hiyo anapenda vile, anapenda wajukuu zake. Sisi mimi nikiona hata picha ya Tifa ya nani ya nani ya nani, mimi nachukua tu naweka. Ili mradi ni nani? Damu ya nani? Damu ya Nasibu. Kwa hiyo na post vile, napenda na show love. Kwa hiyo si jambo baya, si jambo geni, hakuna lolote tusitofahamu sijui nini, no, hakuna. Kwa hiyo ni jambo tu la kawaida kuposti watoto.
Diamond pia mwanamke wa kwanza amemzalia ni sisi tukajua ni Zari. Sawa. Sisi tukajua. Hayo mengine pengine alishai kuzaa huko, we don't know.
Okay.
Kwa hiyo tunataka tuongelee haya ambayo sisi tunajua. Ushanifahamu? Alivyozaa naye alizaa mtoto wa kwanza amzalia Bongo, mwingine Msauzi, si ndio? Alizalia South. Kwa hiyo automatic akawa Msauzi. Huyu Tifa ikatokea Diamond akasign mkataba, mtoto akawa Msauzi. Kwa hiyo automatic amempoteza kidesign fulani kwa namna moja ama nyingine. Ushanifahamu? Tunaweza tukampoteza hata huyu pia.
Damu yako kupotea si rahisi. Tatu kwa njia moja, kwa sababu mama mwenyewe huwezi mimba ukajitungisha mimba mwenyewe. Huwezi. Kwa watoto wanakuwa wanaona, alafu uzuri baba yao ni msanii mkubwa.
Kwa hiyo hakuna inayopingika, mitandao ya kijamii ipo na hakuna kitu kinahifadhika vizuri kabisa, miaka nenda miaka rudi kama mitandao ya kijamii. Kwa hiyo watakuja wataona, kumbe huyu ndo baba yenu. Wataona mpaka ile siku mama anaenda hospitali anajifungua, ataona mashughuli yanayofanyika. Kwa hiyo asidanganyike na mtu yote kusema eti mtoto kapotea. Mtoto hajapotea, mtoto atamtafuta tu babake baadaye.
Lakini mtoto kuwa na uraia tofauti na baba, kama vile ambavyo Tiffah na Nillan sasa hivi ni wa South Africa.
Hiyo ni kawaida. Hiyo ni kawaida, ni maamuzi tu ya wazazi wenyewe mnapoamua. Kuna watu kibao tunaona wanabeba mimba Tanzania, wanaenda kutafuta, wanaenda kujifungua Madubai, wanaenda kujifungua ma South Africa, wanaenda kujifungulia wapi, imradi kutaka ile uraia wa kule wa baba na mama, kuchanganya vitu. Kwa sababu ukiniambia uraia wa South Africa, Zari si South Africa, Zari ni Mganda. Umeelewa? Mtoto kazaliwa South Africa. Kwa hiyo kuna kitu ambacho wanataka uwepesi kidogo. Yes.
Kubwa sana. Kwa hiyo mpaka sasa hivi haijulikani sababu, au ipo ila inabidi tumsikilizie kwanza.
Na bado mpaka chief aseme.
Ila kuna tetesi za kwamba labda pengine atakuwa alimfumania kwa sababu kuna video zinasambaa kwamba yule mrembo ambaye amefanya naye Jeje alionekana kwenye show yake USA, ushanifahamu? Lakini pia inatajwa kwamba ndo mwanamke ambaye alikuwa yupo naye, yani side chick wake.
Nikwambie kitu, kusema yule mwanamke kusafiri naye, yule mwanamke sio Mtanzania, yule ni Nigeria. Alafu kingine tunajua visa za Marekani zinavyokuwa na process. Ukiangalia video ya Jeje sio ya miaka mingi, imeshutiwa juzi tu Zanzibar. Umenielewa? Kwa hiyo tuseme wakati wapo Zanzibar alipata idea baada ya kulala naye tu, alipata idea kumtengenezea visa ya haraka haraka hivyo. Hajaenda ubalozi, hajafanya nini, hajafanya nini, hakuna. Hiyo ni uongo. Kwa hiyo yule binti hapana, watu wanazusha tu kunenepesha peji zao. Kwa hiyo yule binti hapana. Kingine, kama ni wapo kwenye mahusiano, kama sio mbaya, yule mtoto wa kike, hata wewe kwa mwanaume lijali, umuone kweli supu zinacheza vile, nyama zinatikisika, mtoto wa kiume ana, mtoto wa kike ana viuno vile kweli, unamwachaje?
Na pengine ndo sababu Tanasha akaona what is this disrespect baby.
Sio, this, what is this? This is viuno. Huh? What is this? This is viuno.
Hata ni kama dharau hivi.
In bed and out bed. Viuno, not Vingereza. Show, show, show girl.
Mtoto ana show.
Ala. This is viuno. Kazanisha kiuno. This is show. What is this? Kwa hiyo tuangalie kwanza upepo unavyoenda, afu tujue kitu gani tunaongea, kwa sababu sasa hizi naona kama najibana vile kufunguka. Acha kwanza bwana mkubwa akishaongea, afu na ruhusu mje tena sasa kwa Juma. Tumalize hili jambo.
Tuongee.
Tuhitimishe.
Kwa hiyo kumbe kuna viuchafu uchafu Tanasha anavyo, ila wewe
Hakuna binadamu aliyekamilika. Umenielewa? Kila mtu anakuwa na sura mbili mbili. Kuna sura ya media, kuna sura ile ya uhalisia. Kwa hiyo Nasibu anajua, kwa sababu ndo mtu ambaye analala naye na kuamka naye. Kwa hiyo anajua tabia zake, na Tanasha anajua tabia za Nasibu. Kwa hiyo tunaweza tukamlaumu Tanasha, kumbe kosa lipo kwa Nasibu. Tunaweza tukamlaumu Nasibu, kumbe Tanasha mwenyewe kazingua.
sema kwa Nasibu kosa litakuwa huyu dem, mimi na uhakika.
100%.
Atakuwa huyu manzi.
Yeah, kazingua. Lazima itakuwa kazingua. Vijina hivi watu wakishapata pata vijina kidogo.
Yaani mimi siongelei manzi Tanasha, naongelea manzi wa Jeje.
Manzi gani? Huyu hata husiki jamani, tusimhusishe.
Ah jamani, atakuwa wewe. Si ungeniambia viuno hii nienda out bed.
Hahusiki. Nikwambie, nikakwambia hivi, hata kama ni yeye kwa vile viuno ana haki.
Hata ungekuwa wewe.
Hata ningekuwa mimi, vile viuno vina, wewe usifanye mchezo, jege jege jege, anavipesa pesa kama kuna nazi.
Juma ni shabiki wa Mondi ila kuimba hajui. Jege ndo nini? Inaitwa Jeje. Haya, tufunge mkataba na story ya Tanasha au kuna kingine tumekisahau my brother?